Kuna Katwe, alafu kuna Chandulu. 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 Asante Chandulu. Na kuna Bugulula. Bugulula, parishi ya Bugulula, kuna parishi.
Archidikoni mlioko maeneo haya, mkuu wa chuo, mwenyekiti wa bodi yetu ya chuo chetu cha hapa Nyakato, wachungaji ambao mmefika, kwa kweli leo nimefurahia sana, mmefika kwa idadi kubwa. Naomba mjipongeze. Amen. Na waalikwa wote wanachuo, naomba na ninyi mjipongeze sana kwa sababu wengine mmetufanya kuweza kuwa hapa. Lakini na waumini wote mlioweza kuhudhuria hafla hii ambayo ni fupi, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kuwapongeza sana. Nafikiri katika madarasa yaliyopita hapa na nyinyi mnatisha, mko vizuri sana. Naomba mjishangilie. Nimekuandaa na mambo mengi, nidhamu tangia umeingia hapa imekuwa ni nzuri, sijasikia changamoto yoyote kama miaka mingine ambayo imekuwa ikipita. Lakini vile vile nimeambiwa na mtaaluma wetu wa chuo chetu hiki cha Nyakato kuwa hakuna aliyefeli. Hebu tuwashangilie kwa sababu wote wamefaulu. Wamepata ma A na ma B, kwa hiyo ndio maana mmepata kundi kubwa la leo kuja kuwashangilia. Lakini niwapongezeni sana. Lakini kipekee nipongeze uongozi wa chuo na hasa mkuu wa chuo akishirikiana na walimu wote, lakini vile vile na mwenyekiti wa bodi ya chuo kwa ushirikiano mzuri, na ndio maana tunaona matunda haya yote. Kama alivyosema katibu, nafikiri hotuba yangu itakuwa ya muda mfupi sana. Ukiona watu wanafanya vizuri, hata ya kuongea huwa yanapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua nina risala mbili, lakini nitazipitia pitia. Nitaanza kidogo machache kwa risala upande wa wanachuo, lakini kuna baadhi ya pointi ambazo zimeonekana kwenye risala ya mkuu wa chuo na nitajaribu kuongelea ongelea kidogo. Kwanza, jambo la kwanza, risala basi ya wanachuo, niombe muendelee kutumia muhashamu. Mheshimiwa ipungue kidogo, si ndio? Maaskofu huwa tunatumia muhashamu, sawa? Kwa sababu mtaenda huko kwenye makanisa yenu, askofu atakuja, mtaandaa risala, mtaandika vile vile, mheshimiwa andika muhashamu baba askofu, inatosha vizuri. Imeeleweka hiyo? Mtu wa maadili wa kanuni, nisikia kanoni anasema yani lisiwepo kabisa. Haya, ninafikiri hiyo imekaa vizuri, si ndio? Lakini kipekee nishukuru kwa risala zote ni nzuri. Inaonekana tuna wasomi waliobobea na wamejithibitisha. Kipindi wanaimba tenzi sijui kwa namba ngapi, wameweka na Kiingereza. Kwa hiyo hapa bwana, hapa inaonekana somo la Kiingereza lilikuwa linafanyika vizuri. Hebu tuwashangilie. Sasa waumini mjiandae, ila msiende kuhubiri Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Hubirini lugha inayoeleweka, ila ukiwa na wazungu basi piga Kiingereza. Kwa hiyo mko vizuri sana, niwapongezeni kwa hilo. Lakini tatizo moja ambalo nimeliona liko kwenye risala zote, tunaita mdondoko. Wanachuo wanaanza wengi, wanapungua. Hilo ni tatizo. Ninashindwa kujua ni kwa nini, lakini yawezekana kukawa na sababu nyingi, lakini sababu zingine tunazisababisha sisi wenyewe. Sikuripotiwa sana sababu ya ugonjwa, haikuripotiwa sana. Sababu kubwa yawezekana wengine wamekuja hapa hawana ndoa, tumewarudisha, kwa hiyo wamepungua, si ndio hivyo? Wengine masuala Uchumi. Niombe wenda nilitangaze hili kuwa wachungaji hawa watu wanapokuja hapa, basi na sisi tufanye utaratibu mzuri wa kuhakikisha familia zao nazo zinakaa vizuri. Nimeeleweka kwa wachungaji zaidi, na ndio maana nilimbana kidogo katibu na archidikoni na ma area dean, na hasa kwa wachungaji wa mjini. Wale wa mbali kidogo gharama wakati mwingine tunaweza kushinda, lakini kama ana mwanachuo wake amemaliza, anashindaje kufika huko mbali? Ni wapi? Ni Dodoma. Ashindwe sasa, alimletaje huyu mtu? Kwa mchungaji anao wajibu wa kufika ili barua hizi zinazopewa kuwa apokee mchungaji, aipokee mchungaji mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wa mjini wanatakiwa waweko hapa. Sasa kama askofu upo, wewe una bize gani zaidi ya askofu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe hilo inafurahisha sana wanapowaona wachungaji mnakuwepo na wenyewe mnawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tu kuwa swala la mdondoko tuliangalie, na ndio maana awamu ijayo niombe mpokee chuo watu ambao wamekamilika vizuri. Kabla hajakamilika, ikiwezekana sijui mpate majina mapema na kufanya upelelezi, ili kabla hajafika chuoni awe ni mtu mwenye ndoa na kipaimara, kwa sababu na imani wengine mmewarudisha kutokana na kukosa hizo sifa. Kwa hiyo niombe sababu nyingine iweze siku kwa mwaka wa masomo unaofuata hili swala lisijitokeze la mdondoko. Hata serikali wao wanasikitika sana. Form 1 wanaanza watu 50 halafu baadaye wanapungua. Huwa ni pengo kwa serikali, kwa sababu kwanza hao wameziba nafasi za wengine. Na bahati nzuri wengi ambao mnaomaliza ni wale mmepata ufadhili. Sasa ghafla ni wanatoa fungu, halafu unakuja unasoma kozi ya kwanza na ya pili unapotea. Maana yake hizi sio kuwa wenyewe hizo fedha wamezichoka, wana matumizi nayo, lakini wanaona Tanzania tuna haja tupate msaada huu. Kwa hiyo niombe hilo la mdondoko liweze kusimamiwa na kanisa zima na au na dayosisi nzima, kuwa kusiwepo na vitu kama hivi. Wakianza 30 basi wamalize hao 30. Kijitokeza hata dharura ya mtu mmoja kutokana na ugonjwa, hiyo inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka kote, lakini niendelee kuwapongeza sana malengo ya chuo ambayo mliyaweka, nafikiri mmeweza kufanikiwa sana, na hasa kiuchumi. Nimeona mmefanya kazi kwa jitihada. Mnasema mmelima ekari 4.5 za mahindi, na nafikiri kila mmoja anashuhudia. Naomba tuwapongeze kwa hilo. Ndio maana anasema mwaka huu mnatisha. Hakuna kozi iliyokuja walikuwa nalima nusu nusu, lakini ninyi sasa mmefanya inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hamkuwa na uchungu kuwa watakuja kula wengine, lakini mmejituma, na ndivyo tunavyohitaji kufanya kazi ya Mungu kwa jitihada, bila kujua. Ukijua malipo yako ni wapi, ni mbinguni, unamtumikia Kristo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na hizi jitihada mlizozionyesha chuoni kazionyesheni na kwenye makanisa yenu. Wewe mwenyewe mfano kwenye shamba lako, lakini vile vile kutembelea waumini wako, hakikisha wanalima. Wale wavivu waweke semina, sawa? Kuwa mvua inanyesha, inatakiwa mlime tupate chakula, ili nyumbani mwa Bwana kuwe na chakula cha kutosha. Utatoa zaka, utatoa mavuno. Lakini sasa wewe kijana mwingine anazurura tu, yuko kwenye Simba na Yanga, Simba na Yanga. Simba yenyewe inapata huko mahela ya kutosha, wewe umekazana tu. Nimeeleweka hapo? Kwa hiyo haya mlioyavuna hapa kayaonesheni kwenye makanisa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee kweli mimi niwapongeze kwa mambo mengi sana. Mmetaja sasa mapungufu au changamoto. Changamoto kila eneo huwa haitoshi. Mmetaja vipengele vingi mno. Lakini pamoja na hayo niseme tu tunajitahidi kwa sababu niseme tu ukweli, fedha zinazoletwa wengine wanaanza kufikiri ni fedha nyingi sana zinazotoka huko kwenye ufadhili, lakini ile fedha huwa haitoshi kujiendesha yenyewe hadi mwisho.
Na ndio maana mpaka sasa hivi karibia miezi miwili nafikiri iliyopita, dayosisi imekuwa ikitoa fedha kuhakikisha mnakula na umeme unalipwa na maji yanalipwa. Ni dayosisi inaongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha kama hiyo ya ufadhili haitoshi, lakini na sisi kama dayosisi tumekuwa tukijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha hii kozi inaendelea vizuri zaidi. Na wenda mjielewe, tunajua kuna vyuo vingine vina majina makubwa vya theolojia, lakini idadi mnawazidi. Hapa sasa hivi nikiangalia chuo chenyewe cha kanisa la Anglican Tanzania kwa upande wa bara, kwa sababu tunavyo vyuo viwili, tuna St. Phillips Kongwa na St. Mark. Kwa watu wa bara tuna St. Philips, kwa watu wa High Church wana St. Mark. Hata hicho tunachosema chuo cha St. Philips ambacho ni cha jimbo zima, idadi huwezi kuona wamefika, yaani wameenda zaidi kwenda kwenye 60 70. Sasa na nyie kidogo umefika nusu yake. Kwa hiyo ni ya uinjilisti, lakini mko idadi kubwa. Kwa hiyo tuna hali ya kusema kuwa tunaweza kujivuna. Kwa dayosisi zingine kozi za uinjilisti tunakuta wachache, 5, 6, lakini sisi mnamaliza wengi. Kwa hiyo tutahakikisha tunaendelea kufanya jitihada tukishirikiana na wafadhili kuhakikisha kuwa kozi hii inakuwa endelevu, kwa sababu malengo ya dayosisi yetu bado hatujayafikia. Ni siku chache tumemaliza kuwa na sinodi. Lengo ni kupanda makanisa, ndio lengo tulilonalo. Na mimi niwaombeni ninyi, katusaidieni kutimiza malengo ya sinodi kuwa makanisa yapandwe kwa wingi. Unajua wengine mnatoka hapa sasa, mmeanza sasa kwenda kutunishiana misuli, na kwa kuwa na Kiingereza mmekipata na kompyuta, mnatunishiana misuli na wachungaji. Yaani mchungaji anakuambia nenda ukapande kanisa huko. Mimi nitakaa makao makuu tu. Kwanza ninahubiri sana. Hizo kesi sitaki kuzisikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea mategemeo yetu makubwa. Nendeni mkaanzishe. Tuna senta nyingi kubwa sana. Nyingi tu zimejazana huko. Ni senta ambayo ukifika ni kata ina shule ya sekondari, ina zahanati au ina kituo cha afya, lakini kanisa la Anglican halipo. Sasa wewe unatunishiana misuli na mchungaji, kwani usimwambie kwa nikaanzishe huko? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mwinjilisti George Michael Oswald. Ni mhitimu wa mahafali haya ya mwaka 2024 katika chuo cha Bible Nyakato. Nashukuru Mungu tangu tulipoanza masomo.